Tatizo kubwa la vijana wa sasa, wana malengo yasiyotekelezeka, kwa sababu ukiwa na malengo yanayotekelezeka, kwanza utakuwa focused, yani utakuwa njia iko wazi, utajua unataka nini, unajua utapimaje mafanikio ya malengo yako. Hasa shida kubwa ya vijana wa sasa ni kwamba mna ndoto ambazo hazitekelezeki. Kwangu naona ni challenge kubwa sana hiyo. Kwanza ujana ni pale mtu tuseme kuanzia miaka 20 mpaka 30 na 35. Ni umri ambapo mtu anapambana, ni umri ambapo mtu anataka kuona ndoto zake zinafanikiwa katika maisha. Hakuna shortcut. Nafikiri hilo ndio la msingi. Yaani punchline yetu ni kwamba hakuna shortcut ya kufanikiwa katika maisha. Kuna mtu anaweza akafanikiwa kwa shortcut, yes, lakini hatuwezi kufanya ni kanuni ya mafanikio. Tunaanza kuwa na kizazi ambacho kinafikiri bila kufanya kazi kwa bidii unaweza, kwa lugha yenu, ukatoboa katika maisha. Ya kwamba tunatoka familia tofauti, vipato tofauti. Kwa mfano, wewe kama mwandishi wa habari utakuta mzazi wako ana uwezo fulani wa kipesa, alafu nakutana na mimi mzazi wangu hana uwezo wa kipesa, alafu tunataka tuinuke pamoja. Tunaita shinikizo rika. Shinikizo rika ni pale ambapo kundi linakuamulia maisha yako badala ya wewe kuamua maisha yako. Tunaita shinikizo. Umeona neno shinikizo rika, ni watu wenye umri ule ule, wana interest zile zile, wanafanana katika vitu vingi. Hapo kwa kweli, yani tuseme tajiri kama Bakhresa alafu na mtoto wa Maziku, hatuwezi kuwa na malengo yale yale katika maisha.